Shija, ujambo? Mbona umepotea? Kariakoo mnasemaje? Okay, sawa. Ah, poa. Wife wa jambo, familia, kila kitu iko poa, au sio? Haya bwana, nimefurahi kuona hapa. Haya jamani, kuna comment moja nimeona hapo. Okay, dada Kiria, usiku mwema. Haya, sawa, kalale. Sasa nimeanza nini? Si nimekuulizia familia yako ndugu yangu, hatujaonana muda mrefu. Mm. Shija Production. Harusi zote za Kariakoo unafanya wewe. Sawa basi, haya jamani, mi hapa nimekuja kuongea na wasichana, wasichana ambao huenda hii falsafa ikawasaidia. Ah, nimeona comment ya mdada mmoja anasema mzae sasa. Na imani kama unasoma kwenye posti zangu comment utakuwa umeiona. Mtu anasema mzae sasa, yaani mimi na mume wangu sasa tuzae. Well, ndio fikra za watu wengi especially kwenye jamii yetu, lakini mimi niko tofauti, niko tofauti sana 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 kwenye eneo hilo, na ndio maana nimezaa watoto nikiwa naweza kusema nikiwa nimejipanga kimaisha na watoto wangu nawahudumia vizuri, sina shida yoyote ya kwamba hata kama baba yao hana mpango nao, mimi nina mpango nao kwa sababu niliwazaa wakati mimi niko tayari, nahitaji watoto, nahitaji kuzaa. Mm. Hiyo nataka sana hiyo pointi wanawake muielewe. Usizae tu kwa sababu uko kwenye mahusiano, usizae tu kwa sababu unaona yani shaolewa, kinachofuata ni kuzaa, kuzaa, kuzaa. Mimi siko hivyo. Kama uko hivyo it's okay, that's you. Lakini the fact kwamba kuna mtu anasema mzae sasa, mi siko hivyo, sizai kwa sababu tu nimeolewa au niko kwenye ndoa au nina mahusiano, sio hivyo. Ndoa yangu ya kwanza sikuzaa na sikuzaa purposely kabisa, kwa sababu nilikuwa sijajiandaa kuzaa, nilikuwa siko tayari kuzaa, nilikuwa bado nina mipango yangu, nilikuwa naona bado nina ndoto na vitu vya kufanya. Kwa hiyo sikuwa niko tayari kukaa chini na kuanza kubeba mimba, na kwa sababu process ya kuzaa sio kitu cha kufumba na kufumbua, kuna process yake na lazima uwe umejiandaa, yaani lazima uwe umejiandaa. Lakini of course najua hatujajengwa hivyo. Namshukuru Mungu, hata sijajua nilitoa wapi, lakini mimi tu nilisema ninazaa wakati ambao nimejipanga, wakati ambao mimi mwenyewe najiona niko tayari. Kwa hiyo kwenye ndoa yangu ya kwanza sikuwa tayari kuzaa, na kwa hiyo sikuzaa. Yeah. By the time nakuja kuolewa mara ya pili, yani mimi sasa I was ready, nilikuwa niko tayari, nahitaji watoto, nahitaji kuzaa. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa iko okay kabisa, na ndio maana si regret kabisa. Maana hapo naonaga hata watu wengine wanaotupaga watoto, mwanamke unabeba mtoto, unabeba mimba miezi 9, alafu unapata wapi au ujasiri wa kutupa chooni, kutupa sijui jalalani, unatoa wapi eh? Unatoa wapi ujasiri wa kutoa? Mm? So naona ni kwa sababu hizo, labda kwa sababu watu wanakuwa wajipangi, unakuwa unangonoka, unajua kabisa na kitendo unachofanya kuna mtoto anaweza kuzaliwa, kuna kiumbe kinakuja, lakini you don't care. Kwa hiyo kikishakuja sasa pale ndio hujajipanga, hujafanyaje, ndio unaishia aidha kutupa, kutoa na vitu vingine vya namna hiyo. Mimi no, mimi kuzaa najipanga, najipanga kwa sababu kuna mambo mimi maisha yangu, yani nina maisha, maisha sio tu ya mwanaume. Yani nikiingia kwenye ndoa sio tu sasa nimzalie, maana hiyo ndio tafsiri yani ninavyoona mindset za wanawake kwamba mzalie sasa. Actually hata huyu kasema mzae sasa.
Huyo hata akusema mzalie, wengine wanasema mzalie, sio mzalie, nazaa na wewe unataka mtoto, sio kumzalia mwanaume. Kuzaa ni mtoto ni wa kwenu wote, na inapaswa kila mtu awe yuko tayari na anahitaji mtoto au watoto ya. Kwa hiyo kwa wasichana nimesema hivi makusudi kabisa, ili kumsaidia mtu ambaye huenda hii ikamsaidia kuolewa. Sio tu tiketi ya wewe kuzaa, uwe uko tayari ya, una ndoto zako. Je, hizo ndoto zako vipi zinasimama? Maana ndio wale ukiingia kwenye ndoa, mimba ya kwanza, mimba ya pili, mimba ya tatu, kila ukisema jamani, nilikuwa na mpango wa kwenda kujiendeleza kielimu, mimba. Nilikuwa sinataka kuanza biashara, mimba. Haya, si wewe umefika tena, ndio hiyo mzae sasa, ndio umefika, umeolewa, mzae. Kwa hiyo wewe huna mipango, huna ndoto, huna malengo, huna nini, yaani wewe ni wa kuzaa tu, kuzaa, kuzaa na wewe, kuzaa, kuzaa na wewe. Mimi siko hivyo, na hiyo sioni kama ni sawa kwangu mimi. Kwangu mimi, narudia tena, that is me, kwa sababu mimi nataka pia kukua, nataka kuenjoy maisha, sio muda wote tu mimba, mimba, mimba. Pia kuna muda wa wewe kubreki na kurudisha mwili wako, kufurahia maisha. Yeah, sio muda wote tu wewe ni kuzaa tu, kuzaa tu, kuzaa tu, kuzaa tu. Hapana, mimi siko hivyo, siko hivyo kabisa kabisa. Yeah, so I hope kuna mdada ambaye ataelewa. Yeah, I hope kuna mdada ambaye ataelewa. Mimi naamini, nachoamini, kwa bahati mbaya sana nasema hiki kwa maumivu makubwa sana kwamba mtu yoyote ambaye hana adabu, mi ninaamini kwamba ni vile alivyolelewa. Unajua, usipopata malezi ndio unakuwa na mdomo mchafu na maneno machafu from nowhere. Unaweza ukamtamkia mtu neno lolote. Kwa hiyo alafu ni ushetani ya shetani kazi yake ni kuharibu, ni ku you know, kazi za shetani zinajulikana. Ni kuua, ni kuharibu, ni kufanya vitu ambavyo ni vibaya. So huna haja ya kubishana na shetani, ndugu yangu. We shetani mwache apite, kwa sababu kwanza unampa kiki ya nini? Achana naye, hajalelewa vizuri na wazazi wake, hivyo ndivyo alivyofundishwa. Kwa hiyo achana naye, usipotezee muda. So yeah, mtoto wa kike kuwa na ndoto. Yes, uko vizuri sana. Shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuangamiza, kuchinja. Asante sana. Kwa hiyo huna haja ya kushindana na shetani. Why? Hakuna haja. Siri ni Yesu, ndugu yangu. Joy Uzeki, ndugu yangu, siri ni Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna hata, yani kila kitu kiko, yani no stress. Ukiwa ndani ya Yesu everything is good, kila kitu kiko vizuri. Yeah. So mtoto wa kike kuwa na malengo, kuwa na maono. Yeah. Unapokuwa kwenye mahusiano usirukie tu kuzaa. Saa nyingine pia ni muhimu kujua hata mtu ambaye uko naye yuko tayari kuzaa au wewe kwa sababu ushakariri kuolewa ni kuzaa. Kuna nyakati ambayo inabidi mkae, mjipange, muangalie kama financial status yenu inaruhusu kuzaa, kuongeza majukumu mengine ya. Na nimetolea mfano wa ndoa yangu ya kwanza kwa sababu nilikuwa sina mtoto kabisa. Unajua sasa hivi unaweza kusema ana watoto yeah, sasa hivi kwamba hazai mwezi ana watoto. No, nimeamua kutolea ndoa ya kwanza mfano kwa sababu ndo kipindi ambacho nilikuwa sina mtoto kabisa. Kwa hiyo ningeweza tu kurukia na kuanza kuzaa na nini, lakini no, nilikuwa na malengo, nilikuwa na ndoto. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na malengo. Kwa hiyo hiyo ikanifanya niseme no, sizai kwanza, wacha nione mipango mingine inaendaje. Nitakapokuwa tayari nitazaa. Yeah, na nilikuja kuzaa wakati ambao niko tayari. Sijashindwa mimi kuwalea watoto wangu toka nimewazaa, sijawahi kuregret, sijawahi kushindwa kuwalipia ada wala kuwalisha wala kuwavisha wala, yani hakuna chochote ambacho sijawahi kujutia chochote. Yani mimi binafsi sijawahi kujutia. Why? Kwa sababu I was ready kuzaa watoto. So Kwenye hii dunia ambayo binadamu hawatabiriki, mtoto wa kike, make sure umejiandaa vizuri ili ufurahie uzazi wako. Hakuna kitu kizuri kama kuwafurahia watoto wako, lakini utakapokuwa unazaa kwa ajili ya mtu unaweza kujikuta yani unakasirika kila unapoangalia watoto unakasirika. Yeah, ngoja nione kuna message zimepita hapa kama kuna yeyote. Na kusikiliza toka nikiwa na miaka 13. Okay, sasa umejifunza nini ndugu yangu? Umenifuatilia muda mrefu sana. Umejifunza nini toka ukiwa na miaka 13 na sasa una miaka mingapi? Maana mimi naenda 45 sasa. Nakupenda sana, Mungu akubariki sana. Thank you very much. Na wewe Mungu akubariki pia. Love you Joyce from USA. Asante sana. Shukran sana. Hello Sister Joy. Hello. Mambo vipi? Alright, so far naona hizo ndo messages zilizoko hapa. Haya, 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 haya. Huyo mwenye hasira we mwache ndugu yangu, labda tu ampokee Roho Mtakatifu ndo atamsaidia kumpa amani ya maisha, lakini ukikaa kwa shetani huko stress kama zote. Umenipa moyo, siwezi kuzaa bila kupanga. Yes, yes, zaa ndugu yangu ukiwa umejipanga, usijizalie tu ya na sababu ziko nyingi. Mi na mume wangu sasa hivi wote tuna watoto, yeye ana watoto wawili, mi na watoto wawili, na wote tunawahudumia watoto wetu. Walioko nje tunawahudumia, walioko hapa tunawahudumia. So kuzaa inabidi tuwakae tuangalie financial status yetu ikoje, lakini pia time yetu iko vipi. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviconsider, sio tu kukimbilia kuzaa. So hii habari ya kuzaa kwa sababu jamii, manake huyu alivyoandika mzae sasa, yani ni azifu kwamba sasa, yani sasa sisi kwa kuwa tumeoana sasa watu wanatusikilizia sasa tuzae. No, hatuishi kwa ajili ya watu kutusikilizia, tunaishi kwa ajili ya maisha yetu wenyewe na watoto wetu tulionao ya. Lakini mimi kama mwanamke ambaye ninawaongoza wanawake wanaotaka kuishi kwa uhuru, kuishi kwenye maisha ambayo hayana ukatili, unyanyasaji, utumikishwaji, yani kuishi sio kwa kusindikiza, kuishi na wewe kwamba you are here. Mungu amekupa fursa ya kuishi, amekupa haya maisha uishi. Mwanamke wa staili hiyo anaweza sasa akajifunza kitu ya, kwa sababu najua tuko matabaka tofauti. Kuna wale ambao tayari wameshakomaa kwenye mila na tamaduni zetu, ukiolewa, kuzaa, yani kazi ni moja. Nafikiri huyo hatuwezi kuelewana, kila mtu abaki kwenye mtazamo wake, lakini kwa yule ambaye anataka sasa kuhakikisha kwamba anajenga maisha yake ili aweze kuepukana na masuala ya unyanyasaji na nini, you must make sure una take control ya maisha yako, take control ya maisha yako. Bado una I say, bado una labda huo ni wa mama yako, atakuwa huyo alokuzaa ndio anao huo upumbavu ambao unauongelea hapo, huo sio wa kwangu. Ya, ushindwe katika jina la Yesu. Okay. Ah, msikilize kama hujakimbiziwa na mume wako. Huyo mume atakuwa ni shetani, sio mume. Mtu ambaye ananisikiliza mimi alafu mume wake akamkimbiza, lazima utakuwa umeolewa na Lucifer. Lazima tu utakuwa umeolewa na shetani. Yaani shetani anafanya kazi ndani ya huyo mtu, kwa sababu shetani anafanya kazi ndani ya watu. Shetani ni spirit ambayo binadamu anayechagua kueneza kazi zake, maanake sasa maisha magumu sana sana. Kwa hiyo mimi sishangai kwa mtu yoyote ambaye anakubali kutumika na shetani, then hawezi kukubaliana na mafundisho yangu, kwa sababu mafundisho yangu ni mafundisho ambayo ni ya nuru, ni mafundisho ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu, ni mafundisho ambayo yako yanaongozwa na mwalimu wa walimu Yesu Kristo ambaye alikuja kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Then kwa mtu ambaye bado anatumikia dhambi, anataka apige mwanamke, anataka control, asifanye kazi, asijishughulishe na shughuli za kiuchumi, Yaani ili mradi tu amkalie. No, Mungu wetu hakukusudia wanaume watu control. Mungu alikusudia wanaume watuongoze kwa upendo kama Kristo alivyokuja akatukomboa. Ametuongoza kwa upendo na amejitoa msalabani, amekufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda ni mwanaume ambaye anakutanguliza wewe mke wake, anakupenda kiasi ambacho yuko tayari kutoa uhai wake. Sasa mtu ambaye anachukia haya mafundisho yangu, huyo ni shetani, ni Lucifer. So why should I poteza my time kwa ajili ya kushindana na shetani wakati mi shetani nilishamjua? Unajua, ukimjua shetani ana sifa moja, ukishamjua akusumbui, na kwa sababu akusumbui anakasirika sana. Ndio maana unaona hapa kuna baadhi ya hao watumishi wa Lucifer wanatoatoa matusi yao. Imagine, ana hasira kwa sababu anajua mi namjua vizuri, na kwa sababu namjua hawezi kuniendesha. Shetani hawezi kuniendesha, nilishamjua long time na nilishamkataa. Kwa hiyo ndio hasira yake. So kwa wale ambao bado wanatumika naye, ndio hao wataendelea kupambana naye, yeah. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye anataka kufurahia ndoa yake lazima ahakikishe kwamba ana mwanaume ambaye yuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, mwanaume ambaye anamtambua Mungu, ana hofu ya Mungu na ana roho wa Mungu ndani yake. Huyo ndo atakuongoza vizuri sana, atakuongoza kwa upendo, atakuongoza, atakupa space. Anajua wewe ni binadamu, anajua wewe ni mtu, hata kucontrol, hata kupiga, atafanya kazi kwa ajili ya familia yenu, hata kuletea wanawake wengine, hata kustress, you know, huyo ni mwanaume tu ambaye ana roho wa Mungu, ana Roho Mtakatifu, ni mwanaume ambaye anamjua Yesu Kristo, ni mwanaume ambaye amekubali kunyenyekea na kuwa kwenye mamlaka ya Kristo. Nje ya hapo, changamoto. Superwoman, wengine wote wanaiga. I don't know, lakini mi naamini kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amempa. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu chake anachokifanya hapa duniani. Hakuna ambaye ameletwa kwa bahati mbaya, especially wale ambao tayari wanamjua Mungu. Yeah. Yes dear, you are glowing, unapendeza sana hakika. Yesu mzuri sana kabisa kabisa, hakuna kama Yesu my friend, hakuna kama Yesu. Kwa kwingine ni changamoto. Kama wanawake wote wangekuwa kama Joyce, nawaambia wanaume wangesoma, akili zingekaa sawa. Haya, wacha niseme sawa. Wacha niseme sawa. Kweli mme akimjua Mungu ni moja ya zawadi ya thamani kwa mkewe. Wanatakiwa kumjua Mungu, yaani hiyo ndio, hakuna, yani hawezi kuongoza bila kuwa chini ya authority. Mwanaume anasema anataka mke wake amtii, yeye anamtii nani? Yeye anamtii nani? Na hawa wanaotaka kutuletea mabavu na nini ndio wale ambao hawana authority yoyote ambayo wao wanaifuata. Kwa hiyo kwa kuwa yeye hana mamlaka ambayo anaifuata, hana values, hana kipimo cha maadili mazuri ni yapi, ndio maana anaweza kufanya chochote, na ndio maana wanawake wanapigwa, wanachitiwa, wanafanyiwa kila aina ya ushenzi. Why? Kwa sababu ni mtu ambaye hayuko kwenye mamlaka, na mamlaka ni mbili tu, mamlaka ya ufalme wa giza, ufalme wa nuru, period. Kwa hiyo kama mtu yuko kwenye mamlaka ya ufalme wa giza, unategemea nini? Ni shida. Alright. Nataka kazi, nimesomea hoteli madam, kazi tunazo kama zote ndugu yangu, wewe njoo piga simu zetu upewe maelekezo. Tuna kazi kama zote, na kama unavyofahamu nimefanya innovation kubwa sana kwa akili Mungu alizonipa, kazi za nyumbani, mshahara 500,000, 400,000, 300,000 kwa nyie ambao mmesomea, haijawahi kutokea. Ya, namshukuru Mungu kwamba amenipa maarifa Ndio maana Mungu wetu alivyotuumba alituumba kwa sura na mfano wake, maana yake tuwe creative. Kwa hiyo nimefanya innovation kupitia Wadada Center, tuna hizo nafasi za kazi majumbani mwa watu, but mishahara yake sio ile ya kizamani, 50,000, 60,000, 70,000, no, huku 500,000, 400,000, 300,000, na Mungu akijalia tunaenda kwenye milioni, na mabosi wako tayari kulipa. Sema issue ni watu ambao wana ujuzi na uzoefu, yani wale watu ambao wana ile value inayohitajika. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimeiona. So nafikiri yeah, tutafika taratibu taratibu, lakini kazi tunazo nyingi. Tupigie simu, nenda kwenye peji yetu ya Wadada, pata namba zetu za simu, alafu utatupigia tukupe maelekezo jinsi ya kufika. Naomba kuuliza, 80% wanaume ndio wanalisha familia. Mwanaume alipe ada, kodi, pango, watoto wale na kuvaa. We unatoa wapi ujasiri wa kusema huwezi beba mimba kwa vile hujajiandaa? Ah, okay. Natoa ujasiri wapi? Kwa sababu kwani ukilipa kodi, yani naomba kuuliza asilimia, anyway, naelewa kwa sababu mila zetu na tamaduni zetu ndo zimewalea hivyo wanaume kwamba kwa kuwa wao wana provide ya wanalisha familia, unalipa ada na kodi na kuvaa, kwamba kama azifu hiyo uliomleta ni yani, unakuwa kama sasa sio partner, sio mtu ambaye na yeye ana haki ya kusema au ya kushare ndoto zake. Na haya ni makosa yanayofanyika toka mnavyo date, kabla mjaoana. Maanake wakati mna date ndio wakati wa kuulizana maswali ya una mipango gani, tunapooana labda tunatarajia kuzaa watoto wangapi na tunaanza kuzaa lini. Ni mambo ambayo wanatakiwa wadiscuss mapema, lakini wanawake wamefundishwa kwamba wanapoolewa ndoto zao zinakufa, kila kitu yani cha kwao hakiexist, bali yule mwanaume yeye ndio akusikilizwa kila kitu. Yeye anapotaka watoto hata kama ni 10 inabidi uzae 10. Kama you know, na ndio of course, na ndio maana wanawake pia wanadai sana hivi vitu vya kulipiwa kodi. Kwanza inaanza mahari, alafu mwanaume ndio analipa kodi ya nyumba au pango au watoto wanakula chakula cha nyumbani na kila kitu. Ya, anaelewa ndio mfumo uliojengwa na mila zetu na tamaduni zetu, lakini mimi binafsi siamini kama huo ndio mfumo ambao Mungu alituwekea wa kuishi, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye plani pale ya Mungu kutuumba sisi binadamu, hakuna, mimi for my understanding, nimesoma sana kuelewa kusudi la Mungu kutuumba sisi wanaume na wanawake ni nini. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 1:26 mpaka 28 unaona kwamba plani ya Mungu ilikuwa ni kumuumba mtu kwa sura na mfano wake, na huyo mtu akamuumba mwanamke na mwanaume, mtu kwa maana ya spirit ambazo ziko ndani ya miili yetu. Kwa hiyo katika majumba ya nje ndio akatuvalisha aina mbili, ya hiyo ya kike na ya kiume. Lakini makusudi ya kutuumba kwetu ni nini? Pale yanaonyesha kabisa kwamba tumeumbwa kwa ajili ya sura, tumeumbwa kwanza kwa sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu maana yake nini? For my understanding ni kwamba Mungu yeye ameumba mbingu na dunia, alafu akatuumba sisi tunafanana naye. Maana yake ametupa uwezo wa kucreate vitu, kuwa wabunifu, kutengeneza vitu ya sijui kama utanielewa. Alafu hii live sikupanga kuja kuongea muda mrefu hivi, but anyway, labda ngoja nijaribu kufafanua kidogo kwa mtu ambaye anaweza kuelewa. So akasema zaeni mkaongezeke. Kwenye kuzaa na kuongezeka, mimi binafsi for my understanding siamini kama ni watoto peke yake. Kuzaa na kuongezeka ni pamoja na kiuchumi, ni pamoja na vipaji tulivyo navyo, talanta ambazo Mungu ametupa, kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo hatuongezeki tu kwenye watoto, kwa sababu ukiangalia Hawa watoto ambao ndugu yangu unasema kwamba mwanaume anachukua 80% kulipa renti, ada za watoto na kila kitu, hiyo ni system ambayo ina work pale ambapo labda mwanaume ana exist kwenye hayo mahusiano na maisha yake, ana afford kufanya hivyo, kulipa hivyo vitu, but kuna familia nyingi au kuna wanawake wengi ambao wamekimbilia kuzaa lakini hawana hao watu ambao wanateki hizo responsibility. Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye labda unachukua hayo majukumu, but sio wakati wote wanawake wote wamejikuta wana wanaume ambao wanateki hizo responsibility za kulipa hizo renti, ada na vitu vingine kama hivyo. Lakini again, sio pia kwa makusudi. Inawezekana pia wako na wanaume, wamepata wanaume ambao wamepata changamoto au hata wamefariki, ya hawapo kwenye maisha yao kwa sababu yoyote ile. So mimi kwa tafsiri yangu ni kwamba Mungu alitaka tujijenge wote, sio mwanaume peke yake, sisi wote tujijenge kwamba kama una mpango wa kuzaa watoto, basi hao watoto lazima uwe unajua namna gani ya kuwahudumia, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo mwanaume yupo, kesho hayupo, na huwezi kusema unaishi kwa guarantee 100% ukimtegemea mwanaume. Na hapo ndipo wanawake wengi sana walipoingizwa chaka, nafikiri naweza kusema hivyo, kwa sababu ni mifumo imewakuza wanawake yani hivi wanawake walivyo wanataka mali kutoka kwa wana, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya mwanadamu, ile desire ya kutaka maisha mazuri ya wanawake wanataka maisha mazuri, na ndio maana unakuta kuna wanaume wanalalamika kwamba wanawake wanataka tu hela bwana. Wanawake sasa hivi wanataka hela, yani mwanamke hataki mwanaume ambaye hana hela. Why? Kwa sababu kuna desire ambayo ipo ndani yake, na hii it's a divine, ni desire ambayo ni ya kimungu kabisa, kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu akamweka pale kwenye bustani ya Eden. Kwenye bustani ya Eden kulikuwa kuna kila kitu. Maana yake Mungu ametuumba sisi tukae kwenye environment ambayo ni nzuri. Ndio maana mwanamke anataka mwanaume mwenye hela ili akae kwenye environment nzuri. Lakini sasa naweza kusema kwamba mfumo wa shetani ndio ulikuja kuvuruga kwamba tunataka hiyo kwa shortcut. As much as binadamu wote ambao wanataka maisha mazuri, that is okay kutaka maisha mazuri, lakini maisha mazuri ambayo wewe hujayafanyia kazi, then hiyo inakuwa ni nini? Maisha mazuri ukitaka shortcut, wengine wataiba, wanawake ndio wataopt kutafuta wanaume. Kuna wale ambao wataolewa kabisa, lakini kuna wale ambao watakuwa tu na wanaume ambao wana play around kwa sababu wanataka hayo maisha mazuri. Maana yake unataka maisha mazuri bila kuyafanyia kazi, ambayo hiyo ndio nilikuwa natafuta neno zuri hapo, yani la kutumia ni nini? Crime. Una commit crime, yani unaingia kwenye uhalifu, ya unafanya uhalifu. Sisi as much as kwenye sheria na amri za Mungu tunakatazwa kuzini, lakini wanawake of course na wanaume pia tumehalalisha hiyo kama njia ya kujiingizia kipato, kwamba utakuwa na boyfriend na bwana na mwanaume, ukae naye ulale naye ili akupe kipato. Na wengine wamecommercialize kabisa, yani tumefanya kabisa, yani ukahaba it's a business ya kutuingizia kipato, ambayo sasa kwa muktadha wa mpango wa Mungu haikuwa plani ya Mungu. Yeye ametuumba sisi tuweze kutumia vipaji vyetu, akili tulizopewa kuzidisha, kuzalisha. Ndio maana tuliambiwa nendeni mkazae mkaongezeke, muijaze nchi na kuitiisha na kutawala, right? Kwa hiyo hii sio kitu ambacho kinatakiwa kukaa kwa mwanamume tu, yaani kwamba mwanaume ndo anafanya kazi, anahakikisha kwamba yani ameshakuwa tayari, then anamleta mwanamke ambaye yeye Hajui maisha ni nini, hajui lolote, basi wewe utamzalisha kwa sababu wewe unaweza kulipa renti, unaweza kulipa ada na unaweza kufanya kila kitu. Hiyo sio system ambayo mimi binafsi ninaamini kwamba Mungu aliiweka, na ndio maana katika harakati zangu hicho ndio kitu ambacho najaribu kuwafundisha wanawake kwamba ili tuweze kutoka kwenye huu ukatili, kwa sababu kinachotokea sasa, mtu kama huyu ambaye wewe ndio unalipa kila kitu, unapomleta mwanamke kwenye mamlaka yako, maanake huyu mwanamke hana sauti yoyote, maanake huyu mwanamke hatakiwi kusema chochote, yani yeye ni kukaa pale na kupokea mbegu na kuleta watoto. Sijui sasa utakuwa unataka watoto wangapi? Maanake huyu mama kama anataka kuendelea kusoma, sijui kama kutakuwa na kitu kama hicho kina exist. Anataka kuingia kwenye biashara, sijui kama hicho kitu kina exist. And labda kitu kingine ambacho mimi ninakiamini kwamba Mungu alikuwa anakusudia alivyowaleta wanawake kama wasaidizi kwa wanaume, nafikiri pia ni usaidizi katika masuala ya kiuchumi, sio usaidizi ambao mifumo ya kidunia imewapa wanawake kuwasaidia wanaume kuwapikia na kuwafanyia shughuli za nyumbani, kwa sababu ukiangalia idadi kubwa ya wanawake, hizo ndio shughuli wanazofanya, wanabaki nyumbani, malipo yao ndio hayo, kwamba mwanaume atalipa kodi, ataleta chakula cha nyumbani na yeye atazaa na kufanya shughuli nyingine zote za nyumbani. Huo ni mfumo ambao binadamu ameutengeneza, lakini kwangu mimi ninaamini kabisa mfumo mzuri wa mahusiano ni mfumo ambao unawapa wote fursa ya kutafuta mali, fursa ya kujijenga na kujiendeleza, fursa hiyo ya kuzaa na kuongezeka, manake kwenye biashara pia sio tu watoto, na kupanga pia ni watoto mnataka kuzaa watoto wangapi na wakati gani pia mnataka kuzaa. Na of course wanawake pia wawe wachangie kwenye maendeleo ya familia, ambayo najua kuna wanawake wengi wanafanya hivyo anyway. Hazisemi kwa sababu kwetu sisi kwenye mila zetu wanawake kusema kwamba wanachangia kwenye uchumi wa familia ni kama kitu cha aibu, lakini wengi wanafanya indirect, yani wengi sana, wanawake wengi sana wanasapoti waume zao na wanafanya sana big time. Ukitaka kuamini wanawake ni engine, yani wanawake ndio drive kubwa ya maendeleo. Wewe angalia makanisa mengi ambayo yanaanzishwa, angalia kanisa linaanzishwa lina mabati, baada ya hapo utakuta mahema makubwa, majengo makubwa. Mchango mkubwa unatoka kwa wanawake. Na why wanawake wanaenda kutoa michango kwenye hizi taasisi? Kwa sababu ndani ya familia zao wanaume wameshindwa kuwatumia ili kuweza kuleta maendeleo ya familia, na matokeo yake ni kwamba familia nyingi zinabaki kwenye level ya umaskini. Why? Kwa sababu mwanaume tayari ameshafundishwa yeye ndio anatakiwa kuprovide peke yake, na ana provide mkono, yani sawa na mkono mmoja kujaribu kuvunja chawa. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mungu amekupa mwanamke ambaye ni mkono wako wa pili, lakini wewe unajiona kwamba unajimwambafai kwamba mimi kila kitu nakiweza. Kwa hiyo matokeo yake yule mama badala ya kusaidia ndani ya familia anaenda kusaidia kwenye makanisa huko, anaenda kutumika kwenye makanisa, wanajenga makanisa, wanajenga kwa saidia hao nini. Why? Kwa sababu mwanamke amejengewa hiyo hali ya kusaidia. Yaani sisi tumepewa hiyo usaidizi ambayo Mungu alitupa, sio tu ya kupika jikoni ya. Kwa hiyo ndugu yangu, ndo maana alitafuna watu kama jamani. Ehe. Nilikuwa nazungumzia hapa mara, kuna mtu kasemaje, mzae sasa.
Unasemaje?
Kuna komenti moja niliona mtu amesema mzae sasa. Kwa hiyo
Tuzae? Yaani mimi na wewe tuzae. Wewe upate mimba na mimi nipate mimba.
Ndio hivyo, nataka tuzae, nataka watoto.
Hamna.
Ndio
Nakula bata kwanza.
sasa hawajui hicho kitu.
Watoto baadaye. Nataka kulala.
Watoto
Mambo kuamka usiku siyawezi. Na mtoto wangu amki na dada.
Haya bwana, ndo Tanzania, ndo maana alitafuna watu kama wewe, mnajifanya hamjajiandaa kubeba mimba. Jamani, kwani lazima? Mbona wanaume mnakuwaga mna hasira sana na maisha ya watu? Mimi sizai, ndio maana mimi siwezi kuolewa na mtu kama wewe, yeah. Na unajua duniani humu wanawake wamejengewa hofu kwamba yani lazima kila mtu awe ni fiti kwako. Sio lazima kabisa. Kama yani wewe una aina yako ya maisha, Mungu atakuletea mtu ambaye anafanana na wewe kabisa. Kwa hiyo kwa mwanamke usiogope kusema hisia zako tena mapema kabisa, na uone kabisa huyu mtu intention yake ikoje kwako, you know? Kwa sababu kwa mtu mwenye lugha kama hizi kwamba eti kwa sababu wewe unalipa kodi unalipa nini, kwa hiyo mimi ukinioa tu ni kunizalisha tu, no. So hapo yani hiyo dating inaishia hapo hapo, yani the minute tu naanza kuona hizo red flag kwangu mimi naona kabisa this person is not for me, huyu mtu sio, hanifai. Kwa hiyo kuna wanawake pia ambao they are ready, yani yeye mnajua hivyo vitu, yaani mwanamke akikutana na mwanaume anachowaza tu ni kumtegeshea mimba azae, kwa sababu that is only anachokijua kichwani kwake kwamba ili nimteke mwanaume lazima nimzalie. Kwa hiyo siku hiyo hiyo moja tu nashangaa na kuja kuambia na mimba yako. Kwani wanaume wangapi wanakimbia hizo mimba ambazo ni hazikupangwa? Wengi ya so sio kitu cha ajabu. Kila mtu anatakiwa kuwa na uhuru wa kupanga maisha yake vile anavyotaka, sio kwa sababu unanioa tu kwa sababu wewe unalipa kodi au umetoa hivyo vimahari vyenu ambavyo mnatoa. Kwangu mimi ningekuwa na uwezo wa kupitisha sheria, mahari ni nani inayoumiza wanawake wengi sana, kwa sababu wanaume wengine wanachukulia kwamba nimekulipia mahari, kwa hiyo yani anaona like ana haki na uhai wako na kila kitu chako, na ndio maana hata wengine wanaua wanawake. Na mtu kama huyu anayeongea hapa, yani anaweza hata kukutoa roho, kisa analipa kodi. Kodi ndio nini? Ni kweli kabisa dada, naomba uwakala kukutafutia watu. Ah, sisi hatudili na mawakala ndugu yangu. Una fakti sana dada, nakupenda milele uzeeke jamani. Jamani, mbona mnapenda sana kuzeeka eh? Mbona mnapenda kwanza mnaogopa kuzeeka, alafu yani uzee haukwepeki. Uzee is there. Issue ni kwamba unatakiwa tu uwe present, yani hata wakati mmoja usione kwamba sasa hivi labda katika umri huu kuna shida. No, hakuna shida yoyote. Mshukuru Mungu kadiri anavyokujalia umri, lakini pia jipende, jitunze. Mi najipenda, najitunza sana ya dada yangu. Wewe ni mtetezi wa wanawake mtaani kwetu huku Moshi, karibia kila mtu anakufuatilia. Moshi nyumbani kwetu na huko Moshi ndio mfumo dume umekaa kweli kweli. Waga nawaza nasema hivi lini nitaenda Moshi nifanye harakati kweli kweli za mfumo dume, maana katika na imani katika makabila yenye mfumo dume Moshi Kilimanjaro inaongoza, maana kule wanawake hata hawarithi nini kiamba mashamba, wanawake hawako kwenye mirathi kabisa. Mi nafikiri wewe utakuwa ni mgeni kwenye akaunti yangu, unaongea ujinga ujinga mwingi sana hapo. Kwa hiyo niliyoongea kama una akili ya kuelewa, maana pia naongeaga vitu ambavyo vinahitaji watu wenye akili kubwa kunielewa. Alright, so cha muhimu ni hivyo, ujue tu mwanamke naye ni binadamu, ana maono, sio kwa sababu unalipa kodi. What is kodi? Na wanawake mwanze kutafuta pia na nyie vipato. Kwa wale ambao mnataka kubweteka tu, msubiri wanaume wawafanyie kila kitu, ndio hawa mtakutana na hawa na ndio watawatoa roho. Jamani, hata mwanamke akiwa na kazi ni wachache sana hela ya kuonekana kwenye familia. Hilo lipo wazi, hela ya mwanamke imeshikana na roho. Sasa ndio maana nikasema haya ni mambo ambayo Wanawake wamelelewa hivyo. Kuna wanaume wako proud kusema kwamba hela ya mke wangu ni ya mke wangu. Of course hata wanawake wanasema hela ya kwangu ni ya kwangu, ya mume wangu ni ya kwetu. Lakini hizi ni mentality na mifumo ambayo mimi binafsi naamini imejengwa na wanadamu. Maneno ya wanadamu ni ya wanadamu na maneno ya Mungu yanabaki kuwa ya Mungu. Haiwezekani Mungu akakuletea msaidizi alafu huyo msaidizi hela yake ni ya kwake. So anakuja kusaidia nini? Anakuja kusaidia nini? Na tuseme hivi, tuna mwanamke ambaye ni rais, president. Tena tuna wanawake wengi wa kuchukulia mifano. Tuna presidenti, tuna presidenti wa mabunge ya dunia, tuna presidenti wa nchi yetu, tuna mawaziri. Imagine eti anasema hela ya kwake ni ya kwake. So it's not possible. It's not possible. Labda wanawake ambao bado wana, unajua hela ni hapa kichwani pia. Yeah. Hela ni ya, ukiwa na roho ya kimaskini ni rahisi kusema hivyo, lakini kwa mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya familia, yani wewe mwenyewe umefikia stage ukasema you know what, sasa hivi Mungu anibariki nipate mume na nizae watoto. Sasa unafanya na biashara, unafanya kazi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani kama sio kwa ajili ya familia yako? Alafu manake kama mume wako ana biashara, ana kazi, ana tuseme anaweza mnapanga. Wewe umeongea, ulianza na mfano wa kupanga labda 80% mimi ndio nalipa kodi, nalipa na ada na nini. Sasa huoni kama mngeongeza nguvu pamoja, mngetoka kwenye kulipa kodi mkajenga nyumba, labda mlikuwa mnapanda daladala, pengine mkichanganya nguvu mtanunua usafiri wenu. Yaani kuna namna nguvu ya mtu mmoja na nguvu ya watu wawili kuna tofauti kubwa sana, na Mungu sio mjinga alipoona kwamba si vyema mtu awe peke yake, ila tu mentality zetu hizi za kufikiri wanawake wakae tu jikoni, ndio hicho kimepelekea mambo yamekuwa yani hayaendi vizuri. Wanawake wamebaki jikoni, wanaume nao wana ubinafsi wao. Wanaume wamebaki tu wanatoa ile kodi ya meza tu, yaani yeye mke wake ni kumwachia hiyo kama ni 10,000 mezani, atajua atakavyoipangia, lakini mambo mengine yote ni siri yake na maendeleo anayofanya na watu wengine wa nje. Na ndio maana unakuta mali nyingi huwa zinapotea pale ambapo, yani neno la Mungu linasema kwamba turithishe vizazi vyetu, ya ndivyo tunavyoagizwa kwamba ufanye kazi na urithishe kizazi chako. Lakini nina uhakika kwa mila zetu hizi, mara nyingi watu wanapoondoka wanaondoka na vitu vyao. Why? Kwa sababu unakuta kuna vitu vingi ambavyo alikuwa amevificha ficha huko, watu wanaojua ni marafiki zake. Imagine mke wako unayelala naye kitanda kimoja hajui mipango na asset na vitu ambavyo unavyo, so anakuwaje huyo ni mke wako? Mimi sijawahi kuelewa. Anyway, kwa hiyo hii unachosema sio sawa. Ni kweli wanawake wengi wanaficha hela zao, lakini sio kitu ambacho kiko sawa kama uko kwenye mfumo wa ufalme wa nuru au mfumo wa kimungu. Hiyo haiko sawa, kwa sababu nyinyi nguvu ambazo mnazitumia kutafuta zilitakiwa zije nyumbani kwenye familia yenu wote, ya. Na wakati mwingine kuna wanawake wanapata zaidi kuliko hata waume zao, and it's fine. Na hiyo ndio Mungu alitaka kuonyesha kwamba nilipokuwa namaanisha ninakuletea msaidizi, sio mtu ambaye ana uwezo chini yako, wakati mwingine ana uwezo zaidi yako. Kuna wanawake wengi wanatengeneza mbali sana kuliko waume zao, lakini inategemea sasa foundation yenu, msingi wenu kwenye hiyo familia mmeujenga wapi? Kama mmeujenga kwenye ufalme wa nuru, maana yake Mungu anawaongoza, mtakuwa mko kitu kimoja. Lakini kama mko kwenye huu ufalme mwingine wa giza, ndio hayo ya mwanamke cha mwanamke, cha mwanaume cha mwanaume. Ehe, yani mpo mnashirikiana nyumba moja kama wapangaji, lakini kila mtu na mishe zake, hakuna lolote. Ni injini ya kupangilia hela ya mwanaume, sio hela yake, lipo wazi. Ndugu una hasira. Haya, Nafikiri ukiisikiliza vizuri video yangu kuna kitu utajifunza. Dada Joyce, nimepitwa na mengi, nitaisave hii utaiangalia tena. Alafu dada, naomba nikuulize hivi, baba yako alishawahi kuwa headmaster? Hapana, sina headmaster. Okay. So nimalizie tu kwa kusema kwamba binti, mtoto wa kike ambaye bado unajitafuta, usifanye kosa la kuyaacha maisha yako kuyaacha maisha yako kwenye maisha ya mtu mwingine. Unapoolewa, olewa na mipango yako, olewa na malengo yako. Make sure unajipanga, unajua kabisa unataka nini kwenye maisha, na sio mwanaume yeye ndo anataka nini. Na hayo mambo ongeeni kabisa, ili ukiona huyu ni mwanaume dikteta uweze kujua kabisa kwamba huyu hapana, hata nifaa kwenye maisha yangu, kwa sababu kinachoweza kusaidia uweze kuwa na mahusiano mazuri ni kuhakikisha mtu ambaye unamchagua kwenye maisha yako ana align na malengo yako. Lakini ukija kupata mtu ambaye atakuwa against na wewe na mipango yako na malengo yako, atakukwamisha. Kuna wanawake wengi mlitaka mwanzishe biashara, mmeshindwa. Mlitaka mrudi shule kusoma, mmeshindwa. Mlitaka mfanye shughuli za maendeleo, mmeshindwa. Why? Kwa sababu mlikubali kuolewa na mtu ambaye yeye ni mbinafsi, anajiangalia yeye tu, ana mipango yake yeye tu, na kila kitu anachokifanya katika maisha yake ni mali zake. Kila ananunua gari anasema la kwake, anajenga nyumba anasema ni ya kwake, anaanzisha biashara na makampuni anasema ni ya kwake, kila anachokifanya ni cha kwake. Sasa we ndugu yangu, we una nini? Hebu niambie, wewe una nini? Kwa sababu mwanaume kila kitu anasema ni cha kwake, na wewe umekubali, umekaa hapo, wewe ulichoweza kufanya tu ni kuzaa. Kwa hiyo kwa sababu umezaa, unaona na wewe ni pati ya, lakini kimsingi unakuwa msindikizaji, unakuwa kama ni mfanyakazi wake. Ndio hiyo nasemaga unakuwa house girl wake wa milele. Kwa nini? Kwa nini? Maisha haya Mungu aliyotupa ni maisha mazuri sana, ni maisha mazuri, ni maisha matamu kama utachukua control ya maisha yako na wewe ukajua kuna nini ambacho Mungu amekupa. Mungu ametupa maisha sisi wote, wanaume na wanawake pia ametupa wote. Kwa hiyo kila mtu ajenge maisha yake. Tunapokutana tusikutane mimi nikakusindikize wewe kwenye maisha na mimi maisha yangu yarudi nyuma. Hapana. Kumbuka una ndugu zako, we mwenyewe tu kwanza una maisha. Hawa wanaume wanakuaga mwanzoni pale ndio anakufanyaje, anakuspoil kila unachokitaka atajitahidi kukupa, lakini ndugu yangu ndio umefika, ndio umezaa katoto kamoja, asilimia kubwa huwa wana shift, ndugu yangu, inabaki tu ni wewe na kodi ya meza tena ambayo haitoshi, usugue kichwa ujue vile utaweka. Yeye akienda huko anaenda kula bata na michepuko yake, hivyo vitu mnavijua. So naongea hivi kwa ajili ya wale wasichana ambao msiendelee kufanya makosa ambayo dada zenu wamefanya. Najiondoa huko kwa sababu mimi bwana, mimi toka mwanzo sikutaka kuwa msindikizaji wa maisha. Mimi naenda niko present, naangalia hichi ndio kitu nakitaka, kama ndio hicho nakaa, kama sio hicho maisha yanasonga. Kwa hiyo sasa, hiyo ndio ujumbe wangu kwa yule ambaye atauelewa, haya umsaidie. Tasave video hii kwa yeyote ambaye amekuja late, ataiangalia replay yangu. Thank you very much. Muwe na usiku mwema.